SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Yeah. Mwanza ni aje? Weka mkono mmoja hivi. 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 Afu tena hivi. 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 All right. Jump, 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 jump. Zero gaga. Zero gaga. Unajua wakati tunaangalia documentary ya Jasiri Mwongoza Njia, uko nyuma kama kuna scene fulani vimekatika, au sio? Najua pia yenyewe imewagusa kwa sababu ni jamaa ambaye ametuongoza njia. Ila sababu XXL siko mimi peke yangu, naomba niwalete kwenye stage, au sio Mwanza? Mwanza, are you ready? Kutoka 255 ya Double XL, make some noise kwa Perfect Crispin.
C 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 A A A A A A. Mwanza! Hala hala hala. Mwanza mambo vipi? Mimi naitwa Perfect Crispin na represent chama la wana 255. Nikisema mnyama wanasema mkali. Mnyama! Mnyama! Mabaria siwasikii mjue. Nikisema Tigo Fiesta 2019, mabaria mnasema size yako. Alafu watoto wazuri nataka nisikie sauti zenu mkisema levels baby. Mwanza tuko tayari? Tigo Fiesta 2019. Mama zangu wadogo, asante. Bwana, mko tayari kwa chama la wana wote? Mwanza, piga shangwe kwa Kennedy the Remedy. Hey, T, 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 T.
Sasa mambo ni aje? Mko fresh? Kuenjoy ndo kitu ambacho, au sio eh? Kuna mabaria humu ndani? Kuna mabaria humu ndani? Mabaria fanyeni hivi. Ah, mabaria kama 18 tu. Washikaji zangu fanyeni hivi. Washikaji zangu ni wengi. Eh bana, kutokea chama la wana Double XL, unasikiza sports, unasikiza ladha fulani, ana rhymes, ana speed. Give it up kwa James Turupa Turupa.
Yeah.
Unanichukulia poa, naamini hunijui. Turpa is a bad man, mia kwanu hafidui. Mdangaji pesa yangu uchukui, nikivesha hauvui, nikipanda usiku jua la shuka asubuhi. Tima bembea, kiungo mkabaji Arturo Vidal Pado, na kuficha na kufinya, ukiumia kunywa panado. Taratibu ado ado, na sio kinyonge, niko kamili gado. Kufika levo hizi kiukweli bado. Kocha mchezaji niko fiti, kama imekukuna nata kiti, vuta kiti. Napenda XXL sababu hakuna snitchi. Mwanza aje! Bwana wanangu, miongoni mwa vitu ambavyo siwezi kuvisahau ni fadhila ambazo nimezipata kutoka kwenye mitaa tofauti tofauti, lakini kutoka kwa madadi tofauti tofauti. Mara yangu ya kwanza kupenya pale Clouds, kuna mtu alinivuta, ingawa pendagi sana nipige hii story, lakini mimi nampa tu sifa zake kwa vile yupo. Huyo mtu ambaye amenivuta na ndio mtu ambaye nimekuwa na bato naye, na sio kubato kwa uadui, na bato ananipeleka juu kwa kuonekana mimi mbaya. Eh bwana, washikaji zangu, are you ready for RFK?
Put your hands up. Put your hands up. Put your hands up, Rock City. Put your hands up. Put your hands up, Rock City. Put your hands up. Yo, nasema Johnny, Johnny, you eat some sugar.
Yes, Papa.
You tell me lies. Open your mouth. Nauliza Johnny, Johnny, you eat some sugar.
Yes, Papa. No, Papa.
You tell me lies. Okay, open your mouth.
Hala,
Utakuitikie size yako. Johnny, Johnny, you eat some sugar. Okay, tell me lies. Open your mouth. Eba, nataka nione ngumi moja juu, ngumi moja juu, ngumi moja juu, ngumi moja juu. Alafu cha kufanya, nataka tupige makofi mengi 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 sana mpaka Ruge atusikie na ajue tuko hapa kwa ajili yake. Makofi kwa Ruge. 1, 2, 3. Makofi mengi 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 mengi. Rest in peace. We love you. We love you, Daddy. And Ephraim Kibonde and everybody. Au vipi? Asa ndo kwanza zoezi linaanza. Are you ready? Dozen, my brother from another mother, please step up in here.
Yo yo.
Talk to your people. Hii ni Clouds FM, tunafanya vitu kwa ajili ya watu. Tuko hapa kwa ajili yako Mwanza. Check this out.
Haya. Siku zote Ruge aliwahi kusema kwamba kila mmoja inabidi apambane ili aweze kufanikiwa, au sio? Swala la kukata tamaa lipo kabisa. Kuna koti yake moja anasema, tafuta hasira yako. Hasira yako iko wapi? Tonesha kidonda kikupe hasira ya kupambana, au sio? Hiyo alisema Ruge. Lakini hakuishia hapo. Pia alisema
Mimi sina chochote cha Mwenyezi Mungu ambacho kimemzidi mwenzangu yoyote. Wote tuko sawa, kila mtu ana nafasi. Hakuishia hapo, akasema
Rock City, uko unapigana sana katika mishemishe zako kutafuta michele mabovu mikwanja. Jasiri mwongoza njia aliyekusema kwamba pambana kuwa mwezi, ukishindwa kuwa nyota. Lakini hakuishia hapo, aliendelea kusema hivi.
Yeah. Kutoka kitaani chini kabisa mpaka kuwa mtangazaji bora Afrika Mashariki na Kati wa sports, mpaka kuwa mtunzi wa ngoma bora kabisa kwa mwaka huu. Hizi zote zilikuwa ndoto, na Jasiri mwongoza njia aliwahi kusema vizuri kabisa, washikaji zangu, kwamba ndoto sio ile unayoiota ukiwa umelala. Ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi, washikaji zangu.
Hakuishia hapo. Jasiri mwongoza njia Ruge Mutahaba alisema nafasi zipo, fursa zipo. Fikiria wapi ambapo unataka kwenda, fuatilia ndoto yako. Hata kama ukikwama, ukikosea, usiogope, badilisha njia, utatoboa kwa kile ambacho unajiaminia. Let me see your hands up kwa ajili ya Ruge. Oh yes. Rest in peace, y'all. Break it down. Yes. Let me see your hands up, Rock City Mwanza.
RUGE.
Ruge. Yeah.
Yeah, sijaimuona na upara punk dread kama Chege, ajaivaa skin tight jeans shusha mlege, sijui fegi bangi shisha heni mbege, busara kila neno alikuwa habongi kibwege, alikuwa bongo clever, kwaya mixa rege, mzalendo kweli kweli, ngangari si legelege, mamalkia wa nguvu vipepeo kede kede, kapromoti michezo labda kama ukuwa rede. RUGE jina lake Ruge, alama alizoacha ni sifa si tusizuge. Kama taifa lazima nyufa tuzibe, usije dondoka ukuta uwazi vyetu waibe. Aliamini sanaa, wasanii na bidhaa, kwanza pata nafasi, jenga jina kwa star, ongeza thamani na nidhamu kwa mitaa, maintain status ndo business na chapaa.
Alikuwa
Yeah.
Alikuwa mwalimu kwetu, alisimama kama nguzo yetu.
Ili taifa liendelee ni lazima tuendeleze.
Alikuwa ni baba, alikuwa mwalimu kwetu, alisimama kama nguzo yetu.
Yeah. Ili taifa liendelee ni lazima tuendeleze. Maneno yenye nidhamu kwa sauti ya upole, bila kulipa ada, wengi tulipata shule kwa makelele ya shangwe kama fiesta. Liona upande wa pili vitu akitambua na fursa mdogo mdogo, vijana kapigwa msasa bila kubagua dini, jinsia au siasa. Ogopa Mungu na teknolojia, hicho ndicho ambacho alichotuhusia. Najua wengi tu wamesha kuimbia, wengine wana mengi wanataka kukwambia, ila ndo umeshatangulia. Nenda jasiri, mwongoza njia, Scofield, Big Joe anadugumia, CMG kila siku twakuombea. Yeah, najua tunafuatia salamu kwa Uncle Gibbs, Zizi na kuendelea. Yeah.
Mwenyezi Mungu apumzishe kwa amani, au vipi? Hiyo ni njia kila mmoja atapitia. So keep your head up, stay positive.
Mwanze, wale wote ambao wametangulia mbele za haki right now, namleta kwenye stage. Good luck Gosman.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.